Yetu Mheshimiwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke. Basi tushuhudie tukio hili la haraka, alafu baada ya hapo basi mbungi itaanza kifumbi na jasho patachimbika leo. Kama bado hujafika katika viwanja hivi, ni kualike popote unaposikia sauti hii, karibu sana katika mchezo wa fainali mashindano ya Mwaiteleke Foundation Super Cup 2024. Leo tunafunga pazia rasmi mara baada ya kushuhudia mikiki mikiki, takriban timu zisizopungua 60 na zimeweza kushiriki kwenye mashindano haya kutoka kila kona ya wilaya ya Rungwe, tukialika pia na timu kutoka nje, kwa maana timu kutoka Mbeya vijijini. Bingwa ataondoka na milioni 3, mshindi wa pili ataondoka na milioni 2. Bale bora nataka kunichanganya hivi, nataka kuharibu mafali hapa eh? Bingwa ataondoka na milioni 2 na mshindi wa pili ataondoka na milioni 1, mshindi wa tatu atajiondokea na 500,000. Tayari mshindi wa tatu ashafahamika. Ndugu zetu Lang'ata wao wamembamiza mtu jana magoli 5 mtungi katika uwanja huu bwana. Kwa hiyo leo tusubiri mambo yatakwenda kwendaje, lakini pia tusisahau upande wa netball pia na kwenyewe kuna zawadi katika mashindano ambayo alikuwa anaendelea katika viwanja hivi, lakini pia tutakuwa na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano, tutakuwa na tuzo ya mfungaji bora wa mashindano na atakuwa na tuzo ya golikipa bora wa mashindano. Bila kusahau upande wa waamuzi hatujawacha nyuma, na wenyewe kunakuwepo na zawadi zao.
Leo, siku ya leo, tuna mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mtu wa michezo, Comrade Mpokigwa Mwankuga, mwenyekiti wa halmashauri. Kipekee nichukue nafasi hii kushukuru mheshimiwa mwenyekiti. Niseme tu kwenye hadhira hii kuna watu wenye sifa za kuwa viongozi, ni pamoja na wewe. Umetumia muda mchache wa kupokea simu, lakini ulikuwa uko tayari, yani muda unaofaa na usiofaa. Kwa niaba ya taasisi na hadhira hii nichukue nafasi kukupongeza na kukushukuru sana. Kazi yetu kwa umri wako wa kijana, tunatamani ukiendelea kuchapa kazi siku zote, kwa sababu unatamani kuwatumikia wananchi. Baada ya maneno haya, nichukue nafasi hii kukuomba kipekee, madamu umetukagulia timu zetu ambao leo ndio wanacheza fainali, tunatamani kusikia neno lako hata kwa ufupi. Tunajua tu baadaye utakuwa na nafasi nzuri ya kuongea. Tunatamani kukusikia sana. Karibu sana.
Asante, nichukue nafasi kwanza kushukuru. Umezungumza kwa namna ambavyo mmenialika, mmeona mimi niwepo hapa na washukuruni sana. Wapo viongozi wengi ambao mngeweza kualika kwa ajili ya fainali hizi za leo, lakini mkaona mimi nifike hapa, na washukuruni sana. Asante kwa kunithamini. Lakini wananchi waliopo hapa wanahitaji burudani. Baada ya kushuhudia michuano hii toka ilipoanza mpaka leo inafikia tamati ambayo tunahitaji kumpata mshindi wetu wa mashindano haya ya Mwaiteleke Cup. Ninaamini ya kuwa maneno mengi hawatatufurahia tukiongea. Lakini nirudi kwenu kama wachezaji, niwapongeze timu zote mbili kwa namna ambavyo mmeshindana mpaka mnafika leo kwenye fainali hii ya leo. Hongereni sana. Lakini naamini ya kuwa tunaenda kushindana ili tuweze kumpata mshindi. Kila timu iliyopo hapa inatamani yenyewe ndio ishinde, lakini waombe ushindani wetu ukawe ni ushindani wa kirafiki. Sisi wote tunategemeana, tuendelee kuwepo na hatimaye tukutane tena kwenye mashindano mengine ya Mwaiteleke Cup wakati mwingine. Kwa hiyo sitegemei kuwa tutakamiana kiasi cha kuvunjana, kuhatarishiana maisha katika mchezo huu wa leo. Niwatakie mchezo mwema mzuri wenye ushindani wa kila timu kutaka kushinda, lakini mkashindane pasipo kuumizana. Kila laheri timu zote mbili katika mashindano haya leo. Asanteni sana.